Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko katika ofisi za RAF University na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufikisha amana, na amana yenyewe imetoka kwa maakhawati wetu wa Oman, na amana yenyewe ni shilingi 128,000. Pesa kama hii nimetumiwa kwa minajili ya kuja kuwalipia fees wanafunzi wetu au baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika university kama hii. Mimi napenda tu niwapongeze sana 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 maahawati wetu kutoka Oman kwa sababu ni wachache ambao wanaowasukuma watoto wetu katika masomo, hususan masomo ya kidini. Mara nyingi sisi tukilalamika tukisema ya kwamba watoto wetu hawataki kusoma, wa bila khasi kusoma dini, lakini hata wanaposimama kutaka kuisoma hiyo dini, basi utakuta sisi twashindwa, yani kuwasukuma, twashindwa kuwalipia fees, na ikawa ni sababu ya watoto wetu kama hawa kuacha kusoma. Kwa hivyo tutawaambia watazamaji wetu wapendwa, iwapo watatokezea na wengine wawe na fikra kama za maakhwati wetu kutoka Oman, basi tutafurahi sana. Ingawa kwa upande wa pili tunapenda tuwaambie wanafunzi wetu wale ambao mara nyingi washaniambia mimi niwaombee school fees au niwaombee fees za madrasa, na nikawaambia kwa sisi hatujakuwa na kitengo kama hiko au hatujaanza program kama hiyo, tuwaambia kwamba ni kweli mpaka sasa hatujaanza, isipokuwa hii ilikuwa ni kama special case, naweza kusema hivyo, au naweza kusema ni kama emergency, imebidi tulifanya hilo na tuweze kupokea mchango kama huu kutoka kwa mahawati wetu, lakini hatujakuwa sisi na program ya kusaidia school fees ya aina yote, si upande wa shule, si upande wa madrasa zetu za Kiislamu. Kwa hivyo mimi tunaendelea kuwashukuru mahawati wetu kutoka Oman, nawaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Lakini pia naendelea kuwaambia watazamaji wetu wote ya kwamba jaribuni watoto wetu tuwahimize kusoma dini. Kama tukiangalia katika university kama hii utakuta wanafunzi ni wachache, sivyo wanavyofikiria, yani wanavyotarajia wasimamizi wa university kama hii. Wao walikuwa watarajia wanafunzi wengi zaidi ya wale ambao hivi sasa wako. Alhamdulillah, wanafunzi wako, lakini wao wanataka wanafunzi wawe wengi zaidi. Kwa hivyo tuwaomba tuwahimize watoto wetu kusoma dini. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Ismail, mimi ndo accountant. Ndo accountant hapa RAF University, Islamic University of Kenya. Zamani ilikuwa RAF, sasa inaitwa Islamic University of Kenya. Tunawashukuru sana akhwati zetu kwa kutoa mchango huu wa kusaidia wanafunzi wetu. Kwa hakika hapa kwetu tuna wanafunzi wengi ambao kwamba wanataka kusoma, lakini kwa sababu ya changamoto ya kifedha au wanatoka katika familia ambayo kwamba ni za kimaskini, hawana uwezo, wanapata shida sana katika kulipa fees zao. Kwa hivyo tukipata mtu yote ambaye kwamba anaweza kusaidia mwanafunzi mmoja ama wawili katika kuwalipia school fees, itakuwa amewasaidia sana.
Endelea.
Watakuwa wamewasaidia sana na itakuwa ni kuendeleza nini, itakuwa na wanafunzi wetu kwamba watakuwa wamepata hii elimu, kwa sababu utakuta hapa kuna Bachelor of Islamic Sharia na Business Education, na ukiangalia fees zetu ni kidogo kuliko fees za university za kawaida. Kwa hivyo utaomba yoyote ambaye kwamba ana uwezo ya kusaidia atoe mchango wake ili wanafunzi wetu tupate wanafunzi wengi, ili chuo chetu nini siende bure, tupate wanafunzi wetu tuwe wao wenye kupata elimu. Jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.